Niliathirika kisaikolojia, nikawa kama mwathirika ambaye dawa zimekataa kutoka 2023 mpaka 2025. Huu mwaka ndo moyo wangu haushtuki kiasi hata nuru imeanza kuonekana. Alafu nilikuwa kama nimefungwa, nilikosa maamuzi, kila mtu alikaa mbali nami. Nilikuwa mpweke, aliyebaki ni mama yangu pekee. Kuna siku nilitaka kujiua mwenyewe, nikawaza wanangu wataishije. Nilikuwa mpweke kaka, sijui unaelewa. Upweke ni malazi kama malazi mengine kaka. Nikaanza kujiumanisha na sara za usiku, kusikiliza mawaidha, yani ikifikia hatua awe shehe, mchungaji, sijui mwinjilisti, mimi nasikiliza tu, na huo muda wote ni machozi. Lakini kitu ambacho nashindwa kuachilia ni kuwasamehe hao wanawake. Siwezi kumpangia Mungu cha kuwafanya, ila tu natamani waolewe, wapate wanaume wa aina yao, na hata kama wakiolewa wahakikishe wana uwezo, wahakikishe waume zao hawatahitaji kunifahamu, cause mchezo nitakaowafanyia ni kuhakikisha wanafezeheka, ndo kitu pekee moyo wangu utalizika. Ila huyu mume wangu tayari kuna maisha anayapitia, na namwangalia na ng'ata na kupuliza na amejisahau. Mwamba ashaanza kulipia, mwamba ashaanza kuvuna alichopanda. Wale madada wanapewa laana ambazo hawastahili. Pengine mwanaume yeye hajamwambia kama nimeoa au ni aje au ni aje ni aje, au kila kitu kinachotokea ni makosa ya mwanaume, lakini wale madada tayari wanapewa laana ambazo sio zao. Na usikute tamaa za hela ndio zinawaweka hapo. Au ile sio fulani ana mawe, mwanamke atakajiweke zifu zile mawe zitakuwa za kwake pia. Hiyo ni mbaya mwanangu, ni mbaya. Ingawa hii ni story ya upande mmoja, lakini tunaipeleka moyoni na kukemea matendo haya yote.